Gawanye mafungu matatu, fungu moja ale yeye na familia yake, ikiwemo maini.
Mm.
Mtume swalla salam alikuwa anapendelea kile ule mnyama ambayo yeye amemchinja ale maini yake, kwa maana asigawe maini.
Naam. Mm.
Na pia fungu awagawe majirani pasipo kuangalia maskini mafakiri, lakini fungu hasa awagawie maskini na mafakiri, kwa maana ni mafungu matatu.
Naam. Naam. Huyu ni umemaliza?
Aiwa. Na
Umemaliza?
ndio aiwa, yani mafungu matatu.
Nimekukatisha. Naam.
Fungu la kwanza ale yeye na familia yake. Fungu la pili agawie majirani ambao wamemzunguka pasipo kujali kuna maskini mafakiri, la, yeyote amgawie.
Mm. Naam.
Na fungu la tatu awagawie Waislamu mafakiri.
Kwa kujazia hapo swali lake Sheikh. Vipi kama majirani watakao walio kuzunguka ni dini tofauti na dini yetu ya Kiislamu?
Agawe, kwa sababu kinacholengwa hapa ni wewe kufanya nini?
Sawa sawa.
Kumridhisha nani? Allah tabaraka wa taala, na kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Allah. Sawa sawa.
Na pili, hata kama wakawa sio Waislamu, tukumbuke kwamba Mtume swalla salam ametuhusia atakapopika mchuzi mmoja wenu basi aongeze maji ampe na nani?
Mm. Mm.
Na jirani yake.
Jirani.
Hajataja jirani yupi, kuonesha kwamba majirani wana haki ya ujirani.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Naam.